Wahi kununua hayo madukasha yote hayo hizi zana hizi.
Hivi tunavikodisha.
Lakini usajili ni kitu kidogo sana kwetu, tena kwa gharama nafuu sana.
Hivi tunavikodisha, nakwambia kiongozi.
Na laita ni kama unakuja pale, kwa mfano unakuwa hauna hela, kama unakuwa hauna hela pale, sisi tuna mazingira ya kukukopesha, tunakupa barua fulani.
Wana mama ndio.
Sasa ndo hamjafanya, ukiniambia sijui umeenda, nani amekuja?
Tumejaribu wallahi, hata tukwenda Stone Town kesho asubuhi. Yaani nishikilie mimi.
Nani amekuja?
Hata mgazi kituoni mashine.
Nani amekuja?
Asubuhi na polisi, ndio Stone Town, mimi na gari tutafika pale, afu aseme mwenyewe. Sasa kama nilifika sikufika. Yapi ambayo niliyaomba? Niliomba kwa kulia.
Amide.
Tom.
Ah, alikuja ofisini kwako?
Peter Tom.
Vipi kiongozi?
Alikuja ofisini huyo?
Nilifika nilikuja
Ulimkuta huyo?
na unajua MashMarley wa Stone Town Records.
MashMarley.
Ehe.
Kundi gani linaitwa? Kundi gani?
TUB. Mpaka nenda kuchukua barua kwa share.
Ah.
Shea gani umechukua barua?
Share wa Stone Town. Nazo barua kachukue, amchukue.
Sasa boss, njoo boss. Njoo. Boss. Bosi.
Naam, naam.
Kwa nini unaweka kundi hapa kwenye eneo wakati halijasajiliwa, halina leseni? Na all in all wanaweza kulalamika vitu vingi vingine vikakuhusu. MashMarley.
Nadhani tulikuwepo kwenye kulifuatilia.
Ngoja.
Ngoja
MashMarley.
Ah.
Mambo vipi? Naitwaje alikuwa?
TUB, mbele kwa naongea na Kevin.
MashMarley, umeruhusu TOB kufanya kazi za sanaa Zanzibar? Umeruhusu TOB kufanya kazi za sanaa Zanzibar?
Nani?
TOB.
TOB?
Kuna grupu lile la
Kevi, ombe Kevi.
kina Kevi.
Kwa nafuatilia usajili, mwambie ataelewa.
Wapo hao. Hao tulikuja kule na watu kuja process za kuisajili, nakumbuka nilikuja nao siku ile.
Kuja siku ile utembelee. Nakumbuka kiongozi.
Lakini ndo hajatimiza sasa, unaendelea na kazi ndo vipi?
Tunatafuta fedha.
Na niliwaambia warudi tumalizie, wapo kwenye process.
Fedha.
Kwa hiyo na niliwaambia warudi kwa sababu sikutaka haya yatokee.
Kiongozi, issue ni fedha.
Ndio maana niliwaleta pale.
Haya.
Fedha bosi wangu, hatuna fedha vijana.
Haya. Sasa kijana, unachukua vijana hawana leseni.
Naam.
Hili ni kosa kwanza linakuhusu wewe.
Ndio.
Maana yake ni sasa, samani kutumia ile neno, umemkaribisha jambazi ndani ya nyumba yako, umemwambia chukua.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa ni masula namba moja. Alafu ndo yeye, kwa nini na yeye anafanya kazi ana leseni? Hautakiwi kuchukua kundi ukalipa kazi, ukalilipa.
Ndio.
Hapo anasema yenyewe karibuni mara 4 5.
Ndio.
Lakini usiwahimize kukata leseni. Kwa wewe mambo sawa, lakini kwa serikali shida.
Na sahihi. Sawa kabisa.
Serikali haipati kodi yake na itakuwa umeibana wewe, kwa sababu ungeambia bwana hapo ondokeni kama mjasajili wa serikali ingekwisha kupata kodi yake.
Mm. Mm.
Hawa wakapata hati za kisheria kufanya kazi nchini. Kwa sasa tukiwazuia leo, wewe mmoja unaathirika, na tuna mamlaka na haki ya kuwazuia.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Tunasaidiana vipi hapa tuhakikishe kwamba hawa kesho wanapata leseni? Na dhamana hii naomba uibebe wewe. Otherwise ukishindwa kuibeba, maana yake sisi hapa leo tuwazuie.
Mm.
Sasa tukiwazuia sisi hatuathiriki. Utuathirika ni wewe.
Sawa, nadhani hilo tulishalipanga nao kabla hata ya tulishazungumza nao na walikuwa kwenye ufuatiliaji.
Umepanga vipi?
Nadhani siku za nyuma kidogo tuliwastopisha wakaacha kuja hapa na baadaye wakatupa taarifa tayari washaanza kufuatilia.
Kwenye swala la leseni, kwenye swala la leseni halina, nisikilize.
Mm.
Halihitaji kwamba tupo kwenye process. Maliza process ili uendelee na
Mimi naomba
Mm.
shughuli. Hapa mkiondoka leo mnakuja lini tena?
mnapata
Kesho.
Jumatatu.
Jumatatu mnaendelea tena hapa.
Jumatano hatuna shughuli.
Hapa
Sawa.
Tuje mjini.
Sawa. Kwa mnafanya vizuri lakini taratibu nyingine mmeziacha.
tulivyoongea nao kidogo wamevuta muda, kila wakati wanaeleza udhuru wa wanafuatilia.
Sasa
Naam.
leseni ya hapa ipo ile eneo.
Ipo ndio. Ndio.
Hebu tuione ili tufanye maamuzi haraka, tuwe na maamuzi.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.